Sikilizeni watu wa dini zote, ili mjue njia ya wokovu. Watu wa dini wasema wameokoka, na wote wako ndani ya mnyama.
Baada ya kufufuka, aliwafahamisha mitume kwamba nishati yote yaliyoandikwa yatimizwe, kama tusomavyo katika Luka 24 aya ya 44 hadi 46. Lakini wokovu unaoshuhudiwa na Wakristiano huonyesha kwamba Yesu Kristo alikufa siku ya Ijumaa na akafufuka Jumapili.
Hii ndiyo sababu ya kuiteua siku ya Ijumaa ikawa sikukuu ya Good Friday na siku ya Jumapili ikawa Easter Sunday, wakimaanisha kwamba ndiyo siku ya kufufuka. Kuanzia Ijumaa hadi Jumapili hazitimii siku tatu usiku na mchana, mbali ni siku moja unusu. Basi Yesu Kristo siye Mwokozi wa kweli, wala Ukristiano hauna wokovu wa kweli. Sherehe nyingi za sikukuu za Wakristiano hazijatokana na Biblia, mbali ni sherehe za kipagani. Ziliingizwa kwenye Ukristiano kwa hila kuu, zikiwa za kuwafumbaza wengi wafikirie bado wanamtumikia Mungu wa kweli. Kwa mfano, sherehe hii ya Easter, Wakristiano wa siku hizi hawajui ilitoka wapi. Kulingana na historia, sherehe hii ilianza zamani sana kabla ya Mwokozi kuzaliwa. Ilikuwa ni siku ya kuabudu mungu wa kike aliyeitwa Eostre, Saxon Goddess. Sherehe yenyewe ilijulikana kama Saxon Festival. Iliingizwa katika Ukristiano na Mfalme Constantine mnamo mwaka wa 325 AD, wakati alipeleka ajenda hiyo kwenye baraza la maaskofu 318 wa Roman Catholic. Baraza hilo lilijulikana kama Nicene Council. Easter, Christmas na Sunday ni sherehe za wapagani zilizotengewa Yesu Kristo. Hii ndiyo sababu tumesema Yashua Masihi siyo yeye Yesu Kristo. Yesu ni jina la shirika la Kikatoliki lililoanzishwa na Mtakatifu Ignatius Loyola mnamo mwaka wa 1534 AD. Alianzisha kundi liitwalo Society of Jesus ambalo washiriki wake wanaitwa Jesuit. Kundi hilo ndilo lililoondoa jina Yashua kutoka kwa Biblia na badala yake likaingiza jina Yesu. Siku ya saba ya juma ni Sabato ya Elohim, Mungu wa Israeli. Ni siku ya kutakazwa na kutunzwa kutoka jioni jua likitua mpaka jioni ya pili jua likitua. Hii ndiyo amri ya nne kati ya zile 10 za Elohim. Hebu tuipate katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ikumbuke siku ya Sabato itakaze. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakaza.
Elohim aliteua siku hiyo iwe ishara kati yake na watu wake, kama tusomavyo katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16 hadi 17.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Sabato ni siku iliyoteuliwa na ikabarikiwa na ikatenganishwa na siku zingine zote za juma tangu pale mwanzo wakati mwanadamu alipoumbwa. Hebu tupate haya katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Elohim alipoteua taifa la Israeli, kabla ya kuwapa amri zingine, alitangulia kuwajulisha kuhusu siku ya Sabato katika kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 23.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe katika Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachosalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Kama tulivyoamriwa na Elohim kuikumbuka na kuitakaza siku ya Sabato, hivyo ndivyo Masihi alipokuja alikuja kuhimiza. Hakuja kuitangua Torati bali kuitimiza. Hayatowapata katika Marko 2 mstari wa 27 hadi 28. Soma kitabu cha King James Version na utaelewa kwamba Masihi alisema yeye ni Bwana wa Sabato kama alivyo Bwana wa amri zingine zote, kama tusomavyo katika Mathayo 19 mstari wa 16 hadi 17.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima sishike amri.
Yeye sio Bwana tu wa kuagiza siku ya Sabato itunzwe, bali yeye mwenyewe aliitunza, na ilikuwa desturi yake kwenda katika sinagogi siku ile, kama tusomavyo katika Luka 4 mstari wa 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Mitume pia waliitunza na kuishika amri ya 4 ya Elohim. Hata walipoenda nchi za mbali za watu wa mataifa, hawakuichagua siku nyingine ya kupumzika, bali walipumzika tu siku ya Sabato, katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 13.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Wakati Klaudio mfalme aliagiza Wayahudi wote wahame nchini Roma, Paulo alienda kuwatembelea waumini huko Korintho.
Akiwa huko alintusa kikamilifu siku ya Sabato, kulingana na tunavyosoma katika Matendo ya Mitume 18 aya ya kwanza hadi 4.
Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho, akamuona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio ameamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao.
Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Kumbuka kwamba mitume waliteswa na kuuawa na ufalme wa Kirumi kwa kuzishika amri 10 za Mungu na imani ya Masihi, kama tunavyosoma katika Ufunuo 12 aya ya 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yashua.
Idadi ya sheria zake Elohimu kweli zote ni 10. Soma katika kitabu cha Kutoka 20 usikie. Linganisha na sheria za Kirumi watu wa Babeli. Linganisha na sheria za Kirumi watu wa Babeli. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi.
Walipowaua mitume na kuanzisha dini ya Ukristiano, waliingiza katika dini hiyo siku iliyokuwa ikiabudiwa jua, yani Sunday. Hilo ndilo pumziko la Wakristiano wengi duniani. Wao hupumzika wakidhani kwamba wanatunza Sabato ya kweli. Sunday iliingizwa katika Ukristiano mnamo mwaka wa 321 AD na Constantine, mfalme wa Kirumi. Lakini kanisa la kweli halijawahi kufananisha imani yake na ya Wakristiano waliojengwa katika msingi wa kanisa la Kirumi lililochanganyika na waabudu jua wa Babiloni. Kanisa hilo liliweza kubadilisha imani ya kweli na kuifanya dunia nzima iamini uongo. Hata ingawa shetani amejaribu kuliangamiza kanisa hili la kweli kwa kuwatesa na kuwaua waumini, na pia kulibadili neno la kweli likawa giza, haijawezekana kuliangamiza kabisa, sababu lilijengwa na Masihi mwenyewe juu ya mwamba, kama tulivyokueleza hapo awali. Ni kweli kwamba hata milango ya kuzimu haitalishinda. Kutokana na imani hiyo takatifu, mfalme wa Rumi ulijitahidi kuwatesa wa Mesia kuanzia mwaka wa 364 AD, wakati amri ya kuwalazimisha kuabudu jua siku ya Jumapili ilitolewa ili kuwatenganisha na Sabato ya kweli. Kulingana na historia, waliwaua waumini kati ya milioni 50 na milioni 100 kama inavyoonyeshwa na vitabu vya historia. Walikuwa wakipigania Sabato ya kweli. Hata ingawa waliuliwa wengi jinsi hii, kanisa halikuangamizwa. Kushikana kwa kanisa Katoliki na ufalme wa Kirumi hapo mwaka wa 538 AD kulililetea kanisa la kweli mateso zaidi. Haya yalitendeka wakati Pope alishikilia uongozi wa dini na wa kuongoza dunia. Lakini Masihi aliyetolewa kwa ajili ya watakatifu alilificha kanisa lake lisiangamizwe na ufalme huo. Hayo ndiyo yaliyoandikwa katika Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanamke huyo anayetajwa kwenye sura hii ndiye mfano wa kanisa la kweli. Ameelezwa kuwa mwenye taji ya nyota 12. Nyota hizo 12 Zimesimamia mitume 12 wa Mwokozi waliosimamia zile kabila 12 za wana wa Israeli. Yeye mwanamke amevikwa jua ambalo katika maandiko limesimamia neno la kweli. Naye mnyama aliyetajwa katika sura hiyo ni ufalme wa Kirumi. Ukisoma aya ya 13 utaona muda wa kuteswa kwa kanisa ulivyoanza. Elohim alilificha kanisa lake mahali nyikani ambapo ufalme wa Rumi haungelifikia. Kanisa lilikaa nyikani kwa muda wa miaka 1260. Soma aya ya 6 katika Ufunuo 12.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260.
Hebu nikufahamishe vyema, ewe msikilizaji, kwamba kuanzia mwaka wa 538 AD, wakati Pope alishika mamlaka ya uongozi wa dini na wa dunia, ukiongeza miaka 1260 itakufikisha mwaka wa 1798. Mwaka huo ndio ufalme huo uliojulikana kama Holy Roman Empire uliokuwa ukilitesa kanisa ulipigwa na kutiwa jeraha la mauti.
Wengi wanasema hawashiriki kamwe na dini ya Kirumi, bali wamekubaliana na sheria zake binti Babeli. Wanaabudu siku iliyotakaswa kwa ajili ya jua. Wanaabudu siku iliyotakaswa kwa ajili ya jua. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi.
Wakati huo wa miaka 1260 ulikuwa ni wakati wa shida na dhiki kwa kanisa lililokuwa likiteswa na ufalme wa Kirumi. Waumini walikimbilia milimani, waliishi miambani, mapangoni na katika mashimo ya nchi, kule ambako walikimbilia amani. Wengine wao walikimbilia nchi kama Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia na nchi zinginezo, kama vile muda ulivyowaruhusu. Wakati ule walijulikana kwa jina Vaudois, yani wenye kuishi mapangoni. Waliitwa kwa majina mengine kama Waldenses, Heretians, Publicans, Lombards na Albigenses. Lakini wao walijiita kwa jina moja, Kanisa la Elohim. Ukitaka kujua ukweli wa mambo haya, chunguza kwenye vitabu vya historia ama encyclopedia, na zaidi ukipata kitabu kiitwacho John's Church History ukurasa wa 187, unaweza ukafahamu kwamba kanisa la kweli likiwa kule nyikani halikuachana na mafundisho ya kweli. Mateso kwa kanisa hili yalipungua wakati Pope alipigwa jeraha la mauti na hakuuawa. Jeraha la mauti la maanisha Pope alinyang'anywa uwezo wa kuitawala dunia yote kama alivyokuwa ameikanyaga kwa muda wa miaka 1260. Mnamo mwaka wa 1798 ndio wakati Napoleon alimtuma Jenerali Bathias ambaye alienda na kufanya mashambulizi dhidi ya Rumi. Akauteka mji huo, naye Pope akashikwa mateka na kuhamishwa katika kisiwa kimoja cha bahari ya Mediterranean. Kule Ambako alifariki baada ya miaka 3. Wakati ule ule nchi ya Marekani ilikuwa imejipatia uhuru wake na ikatoa uhuru wa kuabudu. Nchi hiyo ndiyo iliyowasaidia waumini wa kanisa la kweli. Walitoka walikojificha milimani, mapangoni na kwenye mashimo ya nchi na wakakimbilia nchi ya Marekani ili yatimie yaliyoandikwa katika Ufunuo 12 mstari wa 16.
Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikameza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake.
Haya yalitendeka mnamo karne ya 18. Waumini wa kanisa la kweli hawakuyaacha mafundisho ya kweli hata wakati walipoingia nchi hiyo ya Marekani. Hata ingawa kanisa liliweza kupumzika kwa muda wa miaka kama 100 bila shida, baadhi ya waumini wa kanisa walianza kujitenga na mafundisho ya imani na wakaanza kurudia ulimwengu kwa kuliandikisha kanisa katika serikali ya Marekani na hata kuligeuza jina la kanisa. Walianza kutegemea nguvu za ulimwengu ili ziwalinde badala ya jina takatifu la Mesaya. Baadhi ya makanisa hayo ni yale yamebaki tu na pumziko la Sabato, lakini mafundisho mengine yote ya imani wakayaacha na kujiunga na mafundisho ya Ukristiano. Hata ingawa baadhi ya waumini waliachana na mafundisho ya imani, mashujaa wa Masihi waliokuwa wakipigania mafundisho ya imani, baadhi yao ni kama E.F. Dugger, Joseph Moore na wengine wengi, waliendelea kuhubiri neno hili njema kuanzia mwaka wa 1861 mpaka 1933. Waliweza kuchapisha vitabu na hata kuvituma duniani kote. Wakati huo wote Waisraeli hawakuwa katika nchi yao, bali walikuwa wametawanyiwa kwenye mataifa yote. Mnamo mwaka wa 1917 mji wa Yerusalemu uliokuwa umekanyagwa na wa mataifa uliweza kukombolewa kutoka mikononi mwa Waturuki. Walioukomboa mji huo wa Yerusalemu ni wanajeshi kutoka Uingereza wakiongozwa na Jenerali Allenby, ili neno litimie lililonenwa na nabii Isaya katika kitabu cha Isaya 31 na mstari wa 5 lisemalo, kama ndege warukao Elohim atauokoa Yerusalemu. Jenerali Allenby alizituma ndege 100 za kivita zikaushambulia mji wa Yerusalemu na kuuteka. Mnamo mwaka wa 1922 nchi 53 zilizojulikana kama The League of Nations ziliweka sahihi ya kwamba Waisraeli wanastahili warudishiwe nchi yao. Kwa sababu ya hatua hiyo, kanisa lilipata nafasi nzuri ya kujikusanya pamoja ili liweze kumtuma mmoja wao huko Yerusalemu. Kanisa lilitaka kumtuma huyo mtu ili akaandae jinsi makao makuu yatarudi Yerusalemu kama ilivyokuwa nyakati za mitume. Mnamo mwaka wa 1931 AD, kanisa likamtuma mzee A.N. Dugger. Hapo tarehe 5 mwezi wa Mei mwaka wa 1948 Israeli ilipata uhuru wake na Dr. Weizmann akaunda serikali iliyokuwa na wajumbe 126. Kwa sababu ya Israeli kupata uhuru baada ya wao kurejea kutoka nchi zote za dunia, kanisa likaanza kupata nguvu likiwa na makao makuu katika Yerusalemu. Elder A.N. Dugger akiwa pamoja na wazee wengine walianza kazi ya kuieneza neno la kweli kwa mataifa yote ya ulimwengu kutoka huko Yerusalemu. Kazi hiyo waliifanya kama walivyowezeshwa na Roho Mtakatifu, ili neno katika Zekaria 8 Na mstari wa 3 litimie.
Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Kanisa hili lilikuwa ndilo mabaki ya kanisa la kweli, limedumu katika mafundisho ya manabii na mitume. Baadhi ya waumini wa kanisa hili waliweza kutumwa kutoka Yerusalemu ili wapande mbegu ya ukweli katika nchi zote za ulimwengu, ambamo mataifa wale walioishi kule walikuwa wakitafuta nuru kutoka Yerusalemu. Kwa njia hiyo kumekuwa na washiriki wa imani hiyo takatifu kote ulimwenguni. Mfano mzuri ni nchi hii yetu ya Kenya. Mnamo mwaka wa 1970 Yerusalemu ilimtuma Myahudi mmoja miongoni mwa washiriki wa kanisa la kweli aliyeitwa A.M. Shoemaker. Alihubiri hapa nchini kwa muda wa miezi miwili na kukawa na waumini wa imani ya kweli ambao pia walibatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu katika jina takatifu la Yeshua Mesaya. Waliobatizwa wakati ule walifikia kama washiriki 284. Kabla ya kurudi kule Israeli, Elder Shoemaker aliwateua wazee wa kanisa wawe nguzo ya kushikilia imani ya kweli. Wao ndio pia walipewa jukumu la kuwachunga kondoo wa kanisa wenye imani hiyo takatifu. Hii ikatimiza yaliyonenwa na nabii katika Isaya 2 mstari wa 2 hadi wa 3.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani mwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Huu ndio wokovu ambao Mesihi alisema kwamba utatoka kwa Wayahudi. Ndiyo chemichemi ya ukoo wa Yuda, mzizi wa Daudi, ambao ndani yake kunavuvunjika maji ya uzima. Hapa ndipo wa mataifa wakisha amini, kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu, wao hushirikishwa katika unono wa mzeituni shamba, ambao ndio wenye imani ya kweli ambayo ni Kenesia wanaokuhubiria sasa.
Ni ujumbe kutoka Yerusalemu umetumwa kwa mataifa wote. Mataifa muache dini zenu, muingie kanisa la Elohimu. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu. Kanisa lake ni moja duniani, limejengwa na Wamesia wote, lakini ni dini nyingi duniani zimejengwa na Wakristo wote. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu. Hapo zamani watu wa mataifa walikuwa mbali sana, lakini leo kwa damu ya Mesia sisi sote tumekaribishwa. Yesu alijenga